Mheshimiwa, heshima yako.
Heshima yangu nzuri.
Kwa majina unafahamika kama nani na nafasi yako CRDB ni nani?
Okay, mimi naitwa ndugu Ali Hussein Laay, ndio mwenyekiti wa bodi ya CRDB.
Okay. Unaweza ukatufahamisha kwa mtazamaji anayetazama sasa hivi shughuli iliyokuwa ya leo ilikuwa ni nini? Maana tunaona imewakutanisha viongozi wote wawili.
Shughuli ya leo ilikuwa ni maalum hasa kwa kumwaga Dr. Charles Kimei ambaye alikuwa ni Managing Director, mkurugenzi mtendaji wa CRDB kwa miaka 21, 22 na ameshastaafu. Sasa kwa sababu ameitumikia ile benki na ameikuza ile benki na mchango wake kwa benki na kwa taasisi za kifedha na kwa uchumi wa nchi kwa ujumla, amechangia vikubwa sana. Sisi tumeona kama bodi na kama wafanyakazi wa CRDB lazima tumpe heshima ya kumwaga. Lakini leo vile vile tumemkaribisha mkurugenzi mtendaji mpya Abdulmajid Musa Nsekela ambaye ndiye amechukua nafasi ya ndugu Charles Kimei.
Okay. Kuna baadhi ya zawadi tumeona mmezitoa. Bodi pia mmetoa zawadi, si ndio?
Tumetoa zawadi, kila mtu ametoa zawadi kwa nafasi yake.
Okay. Tumesikia kuna gari mpya amepatiwa. Mnaweza mkashare na sisi thamani yake? Imetoka kwa bodi.
Kwa kweli thamani yake hatujui, hata sisi hatujui. Lakini gari zuri, gari ambayo itampa heshima. Kwa sababu gani? Tumefikiria kumpa gari kwa sababu atabakia kuwa champion, atabakia kuwa ambassador, kuwa balozi wa CRDB. Kama unaweza kukumbuka kwamba miaka 22 aliyofanya kazi ya CRDB, ukisema Kimei maana yake ni CRDB, ukisema CRDB maana yake ni Kimei, ni brand. Na kustaafu kwake bado tutaendelea kumtumia, bado atachangia, ni mwanafamilia wa CRDB. Kwa hiyo tukasema tumpe zawadi ya namna hiyo ili aendelee kutusaidia, aendelee kuwa balozi, aendelee kuwa champion wa CRDB.
Mmesema mtamtumia, kuna nafasi yoyote ya uongozi mtakuwa au atashiriki kwenye bodi au kwa namna yoyote na mtamlipa ama itakuwaje?
Hapana, hatutamlipa, lakini atashiriki kwenye mambo mengi, hasa mambo ya ushauri, kwa sababu ni mtaalamu, ana experience nzuri, ana elimu nzuri ya mambo ya fedha. Kwa hiyo tukiona kwamba tunahitaji utaalamu wake, ataweza kutusaidia.
Mimi nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana na Mungu awabariki sana.